Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia haya ambayo tunajifunza. Sasa katika sehemu hii kusudi moja la muhimu kweli kweli ni la jumla, lakini sio watu wote ambao huwa wanakuwa nalo, lakini ni watu wengi wanakuwa nalo. Kusudi la ndoa. Kusudi la ndoa. Ndoa ni kusudi la Mungu kubwa sana kwenye maisha ya watu karibu wote. Ndoa ni mfano wa muunganiko kati ya Mungu na kanisa. Hiyo ni sentensi kubwa sana. Ni sentensi kubwa sana. Ndoa ni kusudi la Mungu, ni mfano wa muunganiko kati ya Kristo na kanisa. Yaani ndoa ndo inaonyesha mfano hapa duniani unaoonekana kwa macho kwamba Mungu yupo. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ndoa imepigwa vita kuliko kitu chochote kile duniani na inaendelea kupigwa vita. Wa kwanza kupiga vita ndoa ni Ibilisi. Ibilisi anaipiga vita ndoa vibaya sana. Sasa hivi amefanya yani mambo ya ajabu yanayohusiana na ndoa. Anataka na hayo mambo ya ajabu yajulikane kwamba ni ndoa. Nini kusudi lake? Anataka Mungu asidhihirike hapa duniani. Anataka kusiwe na muonekano hata kwa mbali wa Mungu hapa duniani. Muonekano wa Mungu hapa duniani uliodhahiri sana ni muonekano wa ndoa ya Kikristo ya mke na mume. Yaani ni muunganiko kati ya Mungu na kanisa. Huu ndio udhihirisho kwamba Mungu yupo. Mungu ni dhahiri hapa duniani. Kwa hiyo sasa Ibilisi amepiga vita hilo kusudi sana sana sana, kiasi kwamba yani sasa hivi ni balaa, ni balaa. Kusomea sasa Wakorinto wa kwanza sura ya 6, 16 na 17. Ndoa ambazo sio ndoa, yani mahusiano labda ya kindoa ambayo watu wanaanza kuwa nayo kabla ya ndoa, na anakuwa na mahusiano labda mwanaume anakuwa na uhusiano na wanawake wengi, au mwanamke anakuwa na uhusiano na wanaume wengi. Nimeamua kufumbia macho mwanaume kuwa na mahusiano ya kindoa na mwanaume na mwanamke kuwa na mahusiano ya kindoa ya mwanamke. Hiyo ni perversion. Wewe utaenda kusoma mwenyewe kwenye Warumi sura ya kwanza. Soma Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 27 na kuendelea, utaona hayo yameongelewa kwenye Biblia. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja. Ningesemea tu mstari wa 16 kwanza, kwamba mtu aliyeungwa na kahaba, mtu mwenye kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa ya Kikristo, anaungwa na yule anayefanya naye tendo la ndoa, kwa anakuwa mwili mmoja. Kwa sasa wewe ni mwili mmoja na watu wangapi? Unaweza kukuta mtu ni mwili mmoja na watu 4, 5, 10, 20 kwenye maisha yake. Na tulivyokuwa wadogo huko, mimi nilikuwa na marafiki ambao wanafurahia sana hivyo vitu. Walikuwa wanavifurahia kweli kweli, wanajisifu kwamba mimi nimetembea na yule na yule na yule. Ni mahali pa kujisifia hapo. Nani anayekusifia hivyo? Ni Ibilisi, kwa sababu anajua hapo anakuunganisha unganisha unganisha na wale watu. Mnakuwa mwili mmoja na watu, huyu na huyu na huyu na huyu. Hatimaye yani unakuwa ni uharibifu mtu. Sio mfano wa Mungu, sio mfano mzuri, sio mfano ambao Mungu angependa uwepo duniani. Okay? Mimi natoa ujumbe tu. Yaani dunia sasa hivi kwanza watu watakuwa wanashangaa, unasemaje ndugu?
Unasema hicho ni kibaya. Sasa sisi tutapataje starehe? Tutatoa wapi starehe? Tutapata wapi raha? Pombe umeongelea vibaya kule, sasa hivi unakuja kuongelea hilo jambo nalo vibaya. Kwa hiyo wewe bwana, wewe wa kizamani. Biblia sio ya kizamani bwana. Neno la Mungu halizeeki. Wakorinto wa kwanza 10:20 na 22 anasema sivyo, lakini vitu vile vilivyo vitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi yake? Hapa anakolezea tu. Ukikubaliana ukamsikiliza shetani, umefunga ndoa na shetani. Sijui kama umenipata vizuri hapa. Yaani watu wengi sana katika maisha sasa hivi wamefunga ndoa na shetani. Yaani katika mwili wamefunga ndoa na shetani, katika nafsi wamefunga ndoa na shetani. Yaani wao na shetani ni mmoja, kwa kumsikiliza shetani, kwa kuyafanya yale mambo ambayo anawafundisha kuyafanya. Kwa hiyo wanakinywa kikombe kimoja na shetani. Hebu imagine hapo matokeo yake yatakuwa ni nini? Utapata matokeo ya Mungu kweli kwenye maisha yako? Huwezi kupata matokeo ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndoa imewekwa kama kusudi kwa ajili ya mtu mmoja mume na mtu mmoja mke. Kwenye Waebrania mahali fulani anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Waebrania sura ya 13 mstari wa 4 anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kwa hiyo kwa nini ni lazima kuishi maisha ya utakatifu, kuishi maisha ya kujizuia na uzinzi na uasherati? Kwa sababu hilo ni agizo la Mungu. Mstari unaofuata anasema ni kwa sababu ya malaika, kwa sababu unaishi na malaika. Hapa ulipo malaika wapo wamezunguka. Wewe mwenyewe ni roho na malaika wapo wamezunguka, wanafanya mapenzi ya Mungu kwenye haya maisha yako. Sasa ukianza kutibua na kuharibu, hauiheshimu ile ndoa. Maana yake unaubatilisha, unaufanya ule mfano wa Mungu hapa duniani kuwa si kitu, unamfuta Mungu hapa duniani. Kwa katika maisha ya dunia Mungu amefutwa, hayupo. Kwa nini? Kwa sababu duniani hapa, ili watu waweze kuona kwamba kuna ushirika, kuna muungano kati ya Mungu na kanisa, ni kupitia ndoa. Imepigwa vita sana, nimeongelea kwa nje. Sasa turudi ndani kwa wapendwa. Siku hizi bwana, wapendwa nao hawakuachwa, hawakuhurumiwa. Ibilisi anapiga vita ndoa za wapendwa kupita maelezo. Wapendwa wengi wanaachana, wanasema bwana, solution ya matatizo yetu hapa, matatizo yapo kwenye ndoa yetu ni kuachana. Maana yake nini? Maana yake wanaonyesha mfano wa Mungu kuliacha kanisa. Hiyo solution ya kuachana ni solution ambayo ni maana yake kwamba Mungu amefanya nini? Ameliacha kanisa. Kitu ambacho si makusudi ya Mungu. Kwa mapenzi ya Mungu katika ndoa siku zote ni kuonyesha jinsi ambavyo yeye Mungu ana uhusiano na kanisa. Hii soma mwenyewe kwenye Waefeso sura ya 5 pale. Anaeleza kwamba yale maelezo yote alikuwa anasema, si mwanamke Amheshimu mume, mwanaume amheshimu mke wake. Mwishoni pale anasema mimi siongelei mambo ya mume na mke, naongelea mambo ya Kristo na kanisa. Na hili ni fumbo kubwa. Kwa hiyo ndoa ni fumbo kubwa kweli kweli. Kabla hujajicommit kusema kwamba unataka kuingia kwenye ndoa, yaani tena hili ndio linahitaji ufunge hata mwezi mzima, unamuuliza Mungu, je, hiki ninachotaka kukifanya ni sawa? Ndiyo mapenzi yako? Baada ya hapo umesikia wazi kabisa, endelea na kile Mungu atakachokuelekeza kukifanya. Tena natamani wewe usikie tu moyoni mwako, usije kuniuliza mimi kwamba kuna mtu mmoja aliwahi kuniletea karatasi anasema bwana amenipa ameandika jina la mwanamke kwenye ile karatasi, nimuombee siku mbili ili nione kama Mungu amemkubali yule mwanamke awe mke wake. Sio hivyo. Wewe mwenyewe Mungu anataka umuulize yeye mwenyewe kwamba vipi baba, ni sawa huyu? Kwa muda wa kutosha. Uwe na patience, uwe na subira kwa muda wa kutosha, usikie kutoka kwa Mungu wewe mwenyewe. Usiwe na haraka. Hili swala sio la kuharakisha, ni swala nyeti kabisa la muhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hautakiwi kuliharakishia. Ni swala linalohitaji uwe na utulivu kweli kweli. Yaani matatizo ya kindoa kwenye kanisani huko tunashughulikia matatizo kila siku. Vijana wameoana wanataka kuadabishana, wanataka kutiana adabu kwamba Bwana Mungu amenipa mimi mamlaka ya kumwadabisha huyu, afu yeye hataki kuadabishwa. Ndoa zimeparaganyika. Kwa nini? Hazionyeshi mfano wa Mungu kwenye maisha yetu. Ni kusudi la Mungu mwenyewe kabisa habari ya ndoa. Ndoa ni kusudi la Mungu mwenyewe kwenye maisha yetu, ni kusudi la jumla. Lakini sio kila watu wanaoana. Kuna watu wanaitwa matoashi, ambao Bwana Yesu mwenyewe alisema matoashi wengine wameamua wenyewe kuwa matoashi kama Mtume Paulo, na kuna matoashi wengine walizaliwa hivyo ni matoashi. Lakini nimesema ni kusudi la jumla kwa sababu watu wengi kweli kweli wanaingia kwenye ndoa, na ndoa inakutanisha watu ambao wametoka katika mazingira tofauti, wanastukia tu wako pamoja. Sasa usistukie tu uko pamoja na mwanamke au na mwanaume. Una fursa, una nafasi, baada ya kusikia haya niliyoyaeleza, una nafasi ya kumuuliza Mungu. Sio jambo la hisia. Usiende kwa msukumo wa joto tu la mwili na hisia kama wanyama. Wewe sio mnyama. Usiende kama mnyama tu anayepelekwa pelekwa huku na huku na kulabu na hatamu. Wewe ni mtu ambaye una uwezo, una nafasi na una control ya mambo yale ambayo yanatakiwa yatokee kwenye maisha yako. Kusudi la maisha ya mtu la ndoa, kusudi la maisha yako la ndoa ni kusudi la Mungu ambalo ni kusudi kubwa sana kwa kila mtu. Kwa hiyo hakuna anayekwepa ambaye yupo kwenye ndoa anayekwepa hiki ambacho nimekieleza. Mungu akubariki sana. Tuendelee kujifunza, na katika kipengele kitakachofuata tutaanza kuongelea makusudi maalum. Ukipenda kusoma kitabu hiki nimeelezea kwa undani zaidi. Tuwasiliane tu utakipata ili uweze kuyaona mambo mengi zaidi ambayo siwezi kuyaelezea katika sehemu hizi za muda mfupi.